Matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoka sare na kufungwa. Nadhani si leo kwenye matokeo matatu tumepata tukio moja la kutoka sare. Kwa hiyo maneno yatazungumzwa mengi kwa sababu tuko katika mbio za ubingwa. Nadhani sasa hivi tuna michezo 13, lakini niwaambie tu wana Simba michezo bado ipo na ndo mpira wa miguu ulivyo. Leo TRA nadhani wamekuja wamebadilika, lakini zaidi kilichowabeba kwenye mechi ile, uwanja sio rafiki kabisa. Tuzungumze ukweli tu, uwanja sio rafiki. Simba ni klabu kubwa, inahitaji kucheza mpira ili kila mtu aone na kila mtu kaona. Kwa hiyo mimi ni wapongeze TRA kwa kuchukua pointi moja leo, lakini sisi bado tunazidi kupambana. Jumapili tarehe 12 tuna mechi ya FA dhidi ya Dodoma Jiji. Kinachotakiwa Arusha leo nadhani wamepokea timu yao, na mechi ya Jumapili wapokee. Tukimaliza hapo tutacheza na Fountain ili tuangalie mikakati mingine.
Ukisema uwanja, lakini hata ya nyumbani mnacheza hapa dhidi ya Fountain.
Ni kweli na tumefanya hivyo kwa sababu kurahisisha ule muda ambao upo, kwa sababu tulibidi tucheze leo tarehe 9, then timu irudi tena uwanja wa Meja Isamuhyo tarehe 12 icheze dhidi ya Dodoma Jiji, then tarehe 15 waje kurudi hapa. Kwa hiyo walichofanya bora waje kumaliza hizi mechi, tukimaliza tuende kuelekea Ruangwa. Ila niwaambie wana Simba, mpira ni mchezo ambao una matokeo matatu. Tukio tulilolipata leo najua wengi hawajafurahikiwa nalo, hata mimi sijafurahikiwa nalo, lakini tuseme mechi imepita. Tugange yajayo, waacha watakaosema. Nasikia watu wanamsifia tu Chobwedo Chobwedo, lakini sijaona madhara. Tumecheza mechi mbili na Chobwedo yupo, hajafunga hata goli la offside. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu, yani kimchezo. Mimi niseme timu yetu ni bora kuliko TRA. Acha TRA leo waende kufurahia sare, lakini vita bado kali. Lakini tuambie TRA lazima wajipambanie kuhakikisha wanabaki kwenye ligi kuu, sio wanashangilia kutoka sare na Simba afu baadaye wanashuka daraja, itakuwa iko sio kitu sahihi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Haya, jamani.
Asante Kashabani.